Became an instant trend, drawing traffic on social media. The video showed a fracas between two police officers and a tuktuk driver whom we will call John. John drags one of the officers on the ground before the two groups hurl stones at each other. KTN News caught up with John, who requested anonymity. John had just approached Nakuru's Section 58 with three passengers on board when the incident happened. The two officers, he says, had stopped two other tuk-tuks and were collecting money when they signaled him to stop. He says he had just slowed down when one of the officers hit his side mirror.
Sasa mimi nakuja, huyo afande mweusi aliinua ile lungu yake juu, huyo ya askari wanapewa, akaangukia kioo yangu ikaanguka. Side mirror imeanguka, kioo yangu imeanguka.
The 10-minute scuffle, which left him with bruises on his arm and neck, arose when he sought to know why the officers did so. Witnesses at the scene say it has become a norm for police to stop motorists despite complying with traffic rules.
Askari mwenyewe amenikosea, mimi mwenyewe namuuliza, hakuna Kenya ananiambia, yeye Kenya anaweza niambia juu ni askari, na tuite breakdown.
Dereva akaweka tuktuk yake kando, akarudi nyuma waongee na askari. Wakati walirudi nyuma waongee na askari, askari alirudi tena kung'oa insurance. Dereva wa tuktuk kumuuliza ni nini inaendelea, hapo ndio vita ilianza.
The father of one is still in hiding.
CID Flying Squad walikuja kunitafuta usiku kwenye area mimi naishi. Naishi tu area lakini hawakujua specific ni wapi. Sasa swali mimi nauliza, hii kitu inaenda mpaka kwa CID. Nimekosea nini ma CID wanakuja kunitafuta? Flying Squad wanakuja kunitafuta.
Fellow riders commend the man for teaching the officers a lesson.
Lakini polisi akae kama polisi, asimame pale atusimamishe, lakini si anajificha kwa kona, ukistukia amekuoa kama mwizi.
Hakuna kitu ingine. Akishachukua pesa anaenda huko nyuma ya mbele ya gari, anachukua license na anaweka kwa mfuko pesa. Sasa hiyo itamsaidia nini? Hii tukiona hivi tunaona mbaya.
Hata kama huyo jamaa wa tuktuk alipiga askari, asiingize lawama kwa watu wa bodaboda, pikipiki, sababu sasa wachukulie hiyo hasira wanaingiza mpaka kwa watu wa pikipiki.
Nakuru Central OCPD Samuel Obara has asked operators to stop harassing police and instead work together.
Askari ni wadogo wenu, eh? Ni sharti waheshimu nyinyi, na nyinyi pia wakiheshimu nyinyi, mnarudisha mkono, mnawaheshimu, sio?
The Director of Public Prosecution has since vowed to take action against John, who also wants the two police officers investigated. Caroline B, KTN News.
Right, following that story that has been done by our reporter Caroline B, we've also received the latest information from IPOA, and it is that IPOA has strongly condemned the attack on police officers by the tuktuk driver, and IPOA says that it is unacceptable for anyone to take the law into their own hands because this is like